Mwaliko wa Kibu klabu moja ya Norway. Kwanza barua hiyo unaitambua na pia klabu hiyo ni sahihi, na unaweza kama ni sahihi unaweza ukatupa status kidogo ya hiyo klabu.
Yes, naitambua barua. Nimeshangaa tu kwamba kitu very private kinakwenda viral kiasi hicho, kimetoka kwa nini imekuwa hivyo, I don't know. Barua naitambua, club naitambua kwa maana ya kuifahamu kama mlivyoifahamu nyie. Na hii club kuna sehemu tu niweke correction kidogo. Kwenye mtandao imesemekana kwamba ni klabu ya ligi daraja la kwanza. Hii club ni ya ligi kuu ya Eliteserien. Eliteserien ni ligi kuu ya Norway, kama sisi tunavyosema NBC Premier League ama APL, Serie A, La Liga, wao wanaita Eliteserien. Kwa hiyo Kristiansund ni klabu ya ligi kuu ya Norway.
Sawa, na kama Kibu atafanikiwa manake anaweza akabaki huko, na ikishindikana inatakiwa kurudi. Situation hii umeshaiwaza?
Yes, of course. For me, chochote ambacho kitafanyika mimi nitashukuru Mungu kwa sababu Simba huyu ni mchezaji wao halali kabisa. Tuliingia official contract na wana haki ya 100% ya mchezaji, na pia Simba hao wao wana haki ya either kureject hiki kinachoendelea au kufacilitate hiki kinachoendelea. Kwa maana ya management view, sisi chochote ambacho kitatokea obvious kitafuata procedures na taratibu za mpira ambazo lazima tuziheshimu na tuzishukuru. Ikiwin deal, it's the very best position ambayo ni malengo ambayo mchezaji alikuwa anayaota, ni malengo ambayo mchezaji alikuwa anayapigania kila siku. Kwa hiyo tutafurahi zaidi kwa maana mchezaji ametimiza malengo ambayo alikuwa anaota na kuyapigania kila siku.
Sawa, mimi kama kuna mtu anayeleta na swali Job.
Bwana Carlos, unazungumza na Ahmed Abdallah hapa,
Shukrani.
bila shaka unanipata
Naam.
sawa. Tumekuelewa kwa namna ambavyo umezungumza kwa upande wako, na ni vizuri umeclarify swala la wasimamizi kuwa waajiriwa wa hawa wachezaji. Yaani mwisho wa siku bosi wako ndo anakuwa na final say, no matter unamshauri kiasi gani, ila kwa kuwa amekwisha amua, ina maana ameamua.
Sahihi. Sahihi.
Sasa kinachofuata nyie ni kwenda katika njia moja, si ndio?
Sahihi.
Sasa baada ya hili kufikia katika hatua hii, ni ipi unadhani itakuwa ni njia sahihi ama a way forward ya kuleta suluhu kati ya hizi entities tatu?
Sahihi.
Namzungumzia Kibu, hiyo klabu iliyomwalika, pamoja na mwenye haki ya umiliki wa mchezaji ambaye ni Simba. Kwa ushauri wako sasa, ipi inaweza ikawa ni njia sahihi ya kutokea hapa?
Determination ya njia sahihi ipo within the club, especially Simba, kwa sababu wao ndo wanamiliki mchezaji. Kwa hiyo kama Simba wataonesha mutual facilitation kwa maana ya kumruhusu mchezaji aendelee na training na mwisho wa siku ku negotiate offer yenyewe, hapo ndio itatoa mwanga kwa maana sisi tufanyeje katika hiyo deal. Kwa hiyo the only determination ambayo inaweza ikaonekana ni Simba ndio tunasema ana makali. Yeye ndio ana makali na yeye ndo anaweza akadetermine roadmap ama movement iweje. Kwa hiyo siwezi kusema nini ambacho kitatokea, lakini action ya Simba ndio ambayo itatoa roadmap nini cha kufanya.
Sawa sawa.
Jambo la pili, hizi ishu za usajili hazitaisha leo. Inawezekana litakuja jambo lingine ambalo lina sura mpya kabisa, lakini siku zote wanadamu tunajifunza kutokana na tuliyoyapitia. Baada ya heka heka kama hizi kutokea, kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakawa wanafikiria sasa hivi kwamba hii ndio njia sahihi. Pengine mimi nikihitajika, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa klabu ikakataa, hii ndio njia ambayo napaswa nitoke nayo, kwamba nitalazimisha, pengine nitaondoka bila kuaga na vitu kama hivyo. Wewe una nafasi ya kufanya kazi na wachezaji, hebu tumia nafasi hii kuwashauri namna ambavyo wanatakiwa kuyaendea haya mambo, namna ambavyo wanapaswa pengine kuwasikiliza washauri wao na kufikia hatua ya kuwaamini.
Kama principles za management zinavyosema, utakuta vipengele vya ku protect club, protect player, respect club, respect the player. Katika swala la usimamizi, sisi tunakuwa guided na principles, na kanuni na sheria. Hakuna kitu ambacho management inaweza ikashauri tofauti na taratibu ambazo zipo, especially mimi naongelea kwa upande wangu. Mimi mchezaji nitamshauri afate procedure ambazo zinahitajika.
Ndio.
Kama ana mkataba, he must follow the procedures from the club. Lakini kama free agent, hiyo of course hiyo ni very smooth move. Yes, mimi ushauri wangu kwa wachezaji, ikitokea issue kama hii wafate procedure. Swala la discipline cases ambazo sisi tunawajibika kuzisimamia, hakuna management yoyote ambayo inapenda. Especially sisi hatuwezi kutolerate au hatuwezi kuentertain disciplinary cases. Kwa hiyo issues kama hizi zikitokea, mimi nitashauri tu utaratibu ufuatwe. Lakini mwisho wa siku kama ulivyosema, hawa sisi ni mabosi wetu. Hautosema kwamba bwana tumepingana nikuitie polisi akukamate, hapana. Utashauri, utatumia busara yako, utatumia elimu yako, utatumia nguvu yako ya ushawishi. But at the end of the day anaweza akaamua otherwise.
Ndio.
Yes, lakini tutaendelea kusisitiza to respect clubs. Clubs zina maslahi makubwa sana na manufaa makubwa sana, zinatumia pesa nyingi, zinatumia nguvu nyingi sana kutujenga wachezaji. Kwa hiyo lazima pia tu appreciate, to acknowledge hivi vilabu kwa kuvitetea na kuvipigania.
Ndio.
Mojawapo ni kuwashauri wachezaji wawe na nidhamu, wasitoke kwenye mstari wa taratibu za kisheria.
Bwana, sawa sawa. Carlos, tukushukuru sana, na kama tulivyo
Atuambie kama ameshapokelewa Kibu Denis na kuanza mchezaji.
Aha, swali la mwisho, watu wanatamani kufahamu Kibu vipi, amekwisha pokelewa na amekwisha anza kufanya kazi iliyompeleka Norway?
Kupokelewa, yes, kapokelewa salama, lakini hawezi kuanza kazi kama Simba hawaja approve. Simba ndio club pekee ama institution pekee ambayo inaweza ika-approve hata yeye kuingia uwanjani kufanya training. Kwa hiyo so far sitaki kuingilia sana kwenye hilo, but clubs to clubs zishaanza kufanya mazungumzo. Statement ya club itatoka anytime kama wataridhika na kutoa statement, lakini so far kapokelewa, ila hawezi kufanya chochote mpaka Simba iridhie.
Bana, sawa sawa, shukran sana. Nikutakie tu maisha mema pamoja na kazi njema za kila siku. Kama kutakuwa kuna lolote lile, usisite kuwasiliana na sisi, lakini pia hata sisi kama kutakuwa na lolote tutakutafuta Carlos.
Shukran sana. Good morning.
Good morning to you too.